Nasema kwamba mchezaji yule bado ana mkataba na wakati anaondoka hajawasiliana na klabu. Taarifa hizi ziko vipi?
Nikwambie tu kwamba ukiolewa mwanamke huwezi kuwa na mume wa pili mpaka pale mume wako wa kwanza aweze kukupa talaka. Kama hujapewa talaka na mume wako wa kwanza, basi jihesabu bado wewe una ndoa ya halali na ule mume wako wa kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi naweza kusema kwamba swala la Metacha bado ni mali yetu. Kwa hiyo kama mtu mwingine kamtangaza kwamba ni mali yake, anajidanganya kwa wakati huu. Sisi tuko stable katika hilo, tunajua taratibu, tunajua misingi yetu ikoje katika hili, tutafuata taratibu na wakati utaongea. Sasa hivi hatuwezi kusema kitu, lakini muda utaongea, na muda utakapoongea mtaona kwa macho, kwa maana kwamba hatutokuwa wanyonge kwenye hili. Sheria itafuata mkondo wake, taratibu zitafuata mkondo wake. Sisi tunaamini kwamba Metacha bado ni mali ya Polisi Tanzania. Alikuwa na kandarasi ya miaka 2, katumikia mwaka mmoja, bado amebakisha mwaka mmoja. Kwa hiyo unapotangaza kwamba unamiliki mtu ambaye bado alikuwa na mtu fulani, lazima ujiangalie pia unapoenda kutangaza kwamba huu unamiliki miliki vipi. Lazima hilo pia ulitazame kwa njia ya pili. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema kwamba posa haijaja. Posa ikija nyumbani tutawaambia. Kwa mtoto bado ni mali yetu, hajaondoka katika mikono yetu. Akiondoka tutawatangazia. Kwa tunaamini bado hata kama angalia leo ile mkeka uliotoka walioitwa katika timu ya taifa, yeye amesomeka kama ni mchezaji halali wa Polisi Tanzania. Kwa muda utaongea.
Mimi nikushukuru, asante sana.
Asante, kazi njema.